Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Magufuli amesema ataimarisha uhusiano mwema baina ya nchi wanachama, miundombinu muhimu ikiwemo uchumi na kuleta maendeleo katika jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Dr. Magufuli hata hivyo ameitaka sekretarieti ya jumuiya kufanya kazi kwa ajili ya nchi na kuwa wakweli katika kutekeleza majukumu yao ya kazi. Hata hivyo amewataka viongozi wa jumuiya hiyo kuwa na ushirikiano katika kuleta maendeleo.
Are still ongoing. I would like to take this opportunity to commend His Excellency President Museveni for working tirelessly in assisting our brothers and sisters in Burundi in resolving their differences. I also wish to request to cooperate with him and to refrain from violence and the use of force. In the same vein, I urge all the member states of the East Africa Community and the international community at large to continue to render the required support to Burundi.
Mapema Dr. Magufuli amezindua pasi mpya ya kusafiria ya kimataifa ya kielektroniki ya EAC. Pia amezindua kanuni za pamoja za utendaji kazi wa mfumo wa sekta binafsi. Mkutano huo wa 17 ukamwapisha katibu mkuu mpya wa EAC ndugu Liberat Mfumukeko kutoka Burundi kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Richard Sezibera aliyemaliza muda wake.
Liberat Mfumukeko, do solemnly swear that I will not directly or indirectly communicate or reveal any matter to any person which shall be brought under my consideration or shall come to my knowledge during the discharge of my duties, except as may be.
Mkutano huo umehudhuriwa na marais kutoka nchi mbalimbali akiwemo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti Mimgeni Ali wa ZBC.